Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu kwenye Bundesliga na DW, kipindi kinachokuletea taarifa mbalimbali kuhusu ama mchanganuo kuhusu ligi kuu soka nchini Ujerumani, Bundesliga. Mimi naitwa Sebastian Koloa na kutokea kule Ujerumani tutakuwa naye Josephat Charo wa DW. Josephat, habari za leo? Na moja kwa moja tuanze na jinsi ambavyo juma lilikwenda. Ijumaa kwa sare ya bila bila kufungana, japokuwa mchezo unaonekana ulikuwa mzuri sana, lakini Union Berlin Jumamosi wakaturejesha kwenye mtanange mzuri wakiwapiga Wolfsburg bao 2-1. Vipi, watu wameanza kuamini uwezo wa Union Berlin?
Naam, ni hivyo kabisa Sebastian, kwamba Union Berlin wameonyesha uwezo mkubwa sana kwamba wanataka kulishinda taji la Bundesliga msimu huu wa 60. Na haya ni matokeo ambayo mimi binafsi niliyatarajia kwa kulinganisha jinsi ambavyo Union wamekuwa wakicheza msimu huu wa 60 na vile ambavyo RB Leipzig wamekuwa wakicheza. RB sio imara sana ukilinganisha na Union, ingawa katika siku za hivi karibuni Leipzig wamekuwa wakiimarika. Lakini Union wameonyesha uwezo mkubwa ugenini Red Bull Arena kule mjini Leipzig na wakapata ushindi, pamoja na kwamba ni Leipzig ndio ambao walitangulia kupitia beki wao wa kulia Benjamin Henrichs, lakini baadaye walirudisha bao kupitia Behrens na dakika za kama 70 hivi akafunga Robin Knoche na kuipa ushindi Union Berlin. Ni ushindi muhimu sana kwa timu hii, unazidi kuimarisha saikolojia yao wanapojiwinda kulitwaa taji la Bundesliga, na watu kama ulivyosema wanaanza kuamini kwamba kweli kabisa Union Berlin ndicho kitisho kikubwa kwa Bayern Munich msimu huu.
Ndio, kwa mchezo mzuri kweli kweli, lakini kitisho kingine kwa Bayern Munich ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu ni Borussia Dortmund ambao nao wamekuwa consistency yao haipo, hawako na mfululizo mzuri, lakini walifanikiwa kuwafunga Werder Bremen bao 2-0. Mchezo ulikuwaje huu na wao vipi, wamerejea kwenye ubora wao?
Borussia Dortmund bado ana changamoto kama ulivyotaja, na hasa niseme katika maeneo ya nyuma huku safu ya ulinzi na vile vile safu ya ushambuliaji bado haijachanganya vizuri kama vile ilivyozoeleka Borussia Dortmund inavyokuwa na kasi na kucheza mpira 1-2 safi na kutetemesha kamba. Ule mpira bado haujafikia pale ambapo ni kiwango chake kwa upande wa Borussia Dortmund. Na hata ushindi ambao umeupata Werder Bremen ugenini kule Weserstadion ni ushindi ambao ni goli 2-0. Ungesema kwamba ni matokeo mazuri, lakini sio katika kiwango cha Dortmund ambacho kimezoeleka. Na walipata tabu sana niseme, pamoja na kwamba walipata ushindi, lakini walipata tabu sana kupata hayo magoli mawili. Julian Brandt naye pia akifunga hilo bao la pili, na bao la kwanza likitiwa kimiani na kijana ambaye hajakuwa akifunga sana, kijana mdogo huyu wa Borussia Dortmund ambaye hajakuwa akifunga sana katika ligi hii. Lakini niseme tu kwamba Werder Bremen walikuwa na fursa hata kuweza kurudisha magoli hayo na pengine hata kutoka sare, ikizingatiwa kwamba walikuwa wanacheza nyumbani Weserstadion mbele ya mashabiki wao, lakini pia walipata tabu kidogo kuweza kutengeneza nafasi na basi Dortmund wamepata ushindi. Niseme kwamba hali yao ni nzuri hata katika msimamo wa ligi sasa hivi mambo si mabaya kwa Dortmund wakiwa wamesimama katika nafasi ya tatu, na natumai kwamba wataendelea kufanya bidii kuendelea kujiimarisha zaidi katika msimamo. Sebastian.
Sawa sawa, mtazamaji pamoja na Josephat, wageukie sasa mabingwa watetezi Bayern Munich ambao nao walifanikiwa kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Bochum. Ushindi huu ni muhimu kiasi gani ukizingatia msimamo jinsi ulivyo kwa Bayern Munich?
Kama nilivyotaja hapo kwanza ni kwamba Union Berlin wanafuata katika nafasi ya pili wakiwa na alama ambazo ni tofauti ya alama moja tu nyuma ya Bayern Munich. Na Bayern Munich wao wenyewe sasa hivi wako kileleni kabisa mwa ligi baada ya matokeo haya ambayo unayazungumzia hivi sasa, wakiwa na jumla ya alama 43.
Kwa hiyo Union wakiwa na alama 42 ni mwanya wa alama moja tu kati ya timu hizi mbili. Na Bayern walipata shida sana kuifunga Bochum, pamoja na kwamba walipata magoli matatu, lakini mchezo wao haukuwa mzuri sana mpaka kocha Nagelsmann ilibidi afanye mabadiliko. Walikuwa wanapata nafasi wanakosa kuzitumia, na Bochum walikuwa wanawapeleka mbio sana uwanjani Allianz Arena, kitu ambacho yani si cha kawaida kwa Bayern kuweza kupelekwa mbio na timu kama Bochum. Lakini Bochum walicheza kwa bidii sana, pamoja na kwamba walifungwa magoli hayo matatu ugenini. Na ushindi huu ni muhimu sana kwao kwa sababu unawaimarisha katika msimamo wa ligi, ingawa ni mwanya wa alama moja tu, sio vizuri sana, lakini vile vile kuelekea pambano lao la kesho Jumanne dhidi ya Paris Saint-Germain katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo itakuwa ni mechi ya kwanza ya duru ya kwanza ya zile timu 16 bora za Champions League. Walihitaji sana huu ushindi ili kwenda kule na angalau katika hali ya kujiamini ili kuweza kukabiliana na Paris Saint-Germain ya kina Kylian Mbappe na Lionel Messi ambao wao wamejiwinda kabisa kutaka kupata ushindi nyumbani mjini Paris. Kwa hiyo tunasubiri tuone kama ushindi huu dhidi ya Bochum utawasaidia ili kwenda kuipiga Paris Saint-Germain hapo kesho katika mechi ya Champions, Sebastian.
Faida yao walionayo ni kwamba mpaka sasa hizi Kylian Mbappe anaonekana kuto kuweza kucheza kwenye mchezo huu, lakini pia Lionel Messi kuna hatihati ya kuto kucheza. Jumapili ushindi mkubwa kabisa ulikuwa wa Hertha Berlin ambao waliwafunga Borussia Mönchengladbach bao 4-1. Hertha Berlin sio kwamba ni vinara sana wa kufunga mabao mengi, na hata msimu huu bado wako wanasuasua. Ilikuwaje wakaweza kuwafunga Mönchen bao 4?
Haya ni matokeo ambayo mimi binafsi yamenishangaza kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo timu hizi mbili zimekuwa zikicheza, nilitarajia kwamba Borussia Mönchengladbach wangepata ushindi kabisa na wangetakata mjini Berlin Olympia Stadion, lakini cha kushangaza ni kwamba ni hata BSC Berlin Bibi Kizee ambao walipata ushindi mnono wa goli 4-1. Hata hivyo niseme tu kwamba kocha huyu wa hata BSC Berlin Sandro aliteremka dimbani akitumia mfumo wa 3-3-2-2 akijaza viungo watano katika katikati ya dimba na akitumia washambuliaji wawili mbele kule akiwemo Dodi Lukebakio, huyu ni raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kocha wa Gladbach Daniel Farke yeye akatumia mfumo wa 4-2-3-1 akitumia mshambuliaji mmoja mbele kule Marcus Thuram, na alifanikiwa kabisa kudhibiti mchezo asilimia 63. Lakini walifanikiwa tu kupiga mashuti matatu ambayo yalilenga lango. Sasa ni Nico Elvedi ambaye aliweka kifua mbele timu yake ya Gladbach dakika 17, lakini baadaye Jessic Ngankam akasawazisha dakika 30 na Marton Dardai katika kipindi cha pili dakika 52 akaongeza bao la pili kwa upande wa Hertha, na Derry Scherhant dakika 90 akafunga goli la tatu. Nikadhani kwamba mechi itamalizika 3-1, lakini katika muda wa mazdadi Dodi Lukebakio, raia huyu wa Ubelgiji mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri wa miaka 25, akafunga goli la 4. Kwa hiyo ikawa sasa Hertha wamefanikiwa kujinasua kutoka eneo lile la kushuka daraja na wakaja mpaka katika nafasi ya 17 maeneo ya mkiani kule, na wakafikisha mwisho mfululizo wa kushindwa mechi 4 za Bundesliga. Na kwa upande wa Gladbach lilikuwa ni pigo kwa sababu walitaka kuingia katika sita bora, lakini mambo yameshindikana, Sebastian.
Ndio, kwa jinsi ambavyo umeeleza tu hapo, kwanza Bundesliga sasa hivi inaonekana kuwa ya moto kweli, kwa sababu kuna ushindani wa hakika chini ambako wapo kina Schalke na kina Hertha ambao wanajitoa, lakini pia juu ambako sasa hivi tunazungumzia mbio za timu mbili zinazokimbizana kwa ukaribu, lakini pia Dortmund wakija hapo. Vipi juma hili limekuwa na madhara gani ama limekuwa likihusisha vipi msimamo wa ligi juu lakini pia chini?
Tukianzia juu, Bayern Munich baada ya ushindi wao goli 3-0 dhidi ya Bochum wamesimama juu kabisa na alama 43, na Union baada ya kuipiga Leipzig 2-1 ugenini wana alama 42. Ni mwanya wa alama moja tu kati ya timu hizo mbili. Alafu Dortmund baada ya kushinda Bremen 2 mtungi wanasimama nafasi ya tatu na alama 40. Kwa hiyo ni mwanya wa alama mbili kati yao na Union Berlin. Alafu Freiburg nao walipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Stuttgart nyumbani huko Europa Park.
Kwa hiyo wana alama 37 katika nafasi ya 4, na Leipzig wanafuata nafasi ya 5 na alama 36, na Eintracht Frankfurt wamesimama katika nafasi ya 6 wakiwa na alama 35, na ni baada ya kupata kisago ugenini Cologne goli 3-0, na hawakufanikiwa kabisa kufurukuta mbele ya Cologne. Na matokeo haya yanaonyesha ni jinsi gani mnyukano ulivyo mkubwa katika eneo la juu, angalau zile timu sita za kwanza. Mnyukano bado ni mkali sana na huwezi ukajua ni kitu gani ambacho kitatokea kadri ligi inavyosonga mbele. Ama kwa upande wa chini huku wa jedwali, Schalke 04 wako katika nafasi ya 18 wakiwa na alama 12 mpaka hivi sasa, na Stuttgart wamesimama katika nafasi ya 17 wakiwa na alama 16, na hata BSC Berlin wamepanda hadi katika nafasi ya 17, na Bochum wako katika nafasi ya 15 na alama 19. Kwa hiyo ni hali ambayo pia ni ngumu hapa chini, hata ikiwa katika nafasi ya 16 huwezi kujua ni timu ipi ambayo itashuka daraja moja kwa moja na ni ipi ambayo italazimika pengine kucheza mechi ya mchujo ili kuamua kama inaendelea kucheza ligi kuu ama inashuka daraja la pili. Sebastian.
Haya, tunafahamu kwamba kama ulivyosema ligi ya mabingwa lakini pia upande wa Europa League zinaendelea juma hili. Vipi kuhusu juma litakalofuata la Bundesliga? Nini tunakitarajia kwenye juma hilo?
Mzunguko wa 21 wa ligi kuu ya Ujerumani ya soka Bundesliga inaanza siku ya Ijumaa ambapo Augsburg watacheza nyumbani dhidi ya TSG Hoffenheim, na siku ya Jumamosi kutakuwa na mechi nyingine ngumu sana, Borussia Mönchengladbach wakicheza nyumbani Borussia Park dhidi ya mabingwa watetezi Bayern Munich, na hii ndio mechi ambayo tutaitangaza mubashara live kutoka Borussia Park. Wolfsburg watacheza nyumbani Volkswagen Arena dhidi ya RB Leipzig, na Bochum watawaalika Freiburg. Stuttgart watakuwa nyumbani kucheza na FC Cologne, na Eintracht Frankfurt watawaalika Werder Bremen, na siku ya Jumapili Union Berlin wataialika Schalke 04 an der Alten Försterei huko mjini Berlin, na Borussia Dortmund watakuwa wenyeji wa Hertha BSC Berlin Bibi Kizee huko Signal Iduna Park, na ratiba itakamilika na mechi kati ya Bayer Leverkusen na Mainz 05, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Bay Arena mjini Leverkusen. Sebastian.
Kabla tujamaliza, hebu tumalize na hili ambalo tumelisikia hivi karibuni kuhusu mlinda mlango wa Bayern Munich Manuel Neuer ambaye aliumia kwenye kuteleza na kwenye barafu, akiwa anateleza kwenye barafu kule kwenye michezo ya kuteleza kwenye barafu.
Naam.
Inasemekana kwamba mlinda mlango huyu amepigwa fine na klabu yake. Jambo hili lina ukweli gani na limekaaje kaje kule Bayern Munich?
Viongozi wa Bayern Munich wamemkosoa sana Manuel Neuer kwa uamuzi ambao aliuchukua wa kwenda likizo na kuteleza kwenye theluji, akijua kwamba kulikuwa na uwezekano wa yeye kuumia, na baada ya kuvunjika guu ina maana kwamba hatocheza tena. Kwa hiyo klabu ikalazimika haraka haraka kuingia sokoni kujaribu kutafuta mlinda mlango mwingine kumnunua ili kuja kujaza pengo, na imegharimika na wamemleta Yann Sommer kutoka Borussia Mönchengladbach ambaye mkataba wake ulikuwa unakamilika Juni mwaka huu. Sasa zile gharama zote ambazo wamelipa, bodi ikasema lazima wazungumze na Neuer, wakae na yeye ili na yeye achangie ule mshahara wa Yann Sommer kwa sababu yeye ndiye kasababisha lile kosa. Na hili limesababisha sana vurugu katika klabu, Neuer mwenyewe akikosoa klabu mpaka yule kocha wake wa Neuer yule Tapalovic ambaye ndio alikuwa ni kocha wa walinda mlango wa Bayern Munich amefukuzwa, ameletwa mlinda mlango mwingine. Kwa hiyo ni vurugu mechi ingeweza kusema katika klabu ya Bayern kuhusiana na swala la Manuel Neuer. Na katika mahojiano Neuer amewakosoa viongozi wa Bayern na viongozi wa Bayern nao wamemkosoa kwa kuzungumza wazi wazi kuhusu swala hilo, lakini uamuzi ni huo. Kwa hiyo inabidi sasa aangalie kama anataka kufanya nini, lakini nadhani hata atakaporudi baada ya kupona atapata shida sana Manuel Neuer kuweza kurejea kama kipa nambari 1 katika klabu ya Bayern, kwa sababu mpaka hivi sasa Yann Sommer anaonekana anacheza vizuri na anamudu vizuri ile nafasi. Pengine huenda tukashuhudia Manuel Neuer akapelekwa klabu ya Monaco huko kwa mkopo, Na wakamrudisha yule mlinda lango wa Monaco Alexander Nubel ambaye yeye ni mlinda mlango wa Bayern, lakini yuko kule kwa mkopo kwa sababu naye ni mzuri kabisa na alitakiwa aje, lakini Monaco alikuwa amekataa kwa sababu ya mchango wake muhimu na klabu hiyo.
Sasa haya, nashukuru tunaona jinsi professionalism inavyofanya kazi huku.
Sebastian.
Mimi naomba nikushukuru sana, tusubirie ligi ya mabingwa ipite, lakini pia tusubirie michezo mikali ya juma lijalo Bundesliga.
Asante sana Sebastian kwa kunishirikisha.
Haya, asante sana. Huyo ni Josephat Charo ambaye ni mwenzetu kutoka DW kule Ujerumani akitupa uchambuzi yakinifu kabisa kuhusu juma hili lililopita la Bundesliga kwenye Bundesliga na DW. Mimi naitwa Sebastian Koloa, sina la ziada kwa sasa. Tafadhali endelea kutazama Superbrand ITV.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.